Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, karibu tena katika mastori ya town. Hii ndio sehemu pekee ambapo unapata zote za moto moto ambazo zina make headline ya mitandao ya kijamii. Bwana, bado tuko na familia Kim Kardashian wa Bongo, WCB.
Ya WC. Sasa hiyo ni dharau. Kim Kardashian ni wa kike, alafu hii familia inaongozwa na Diamond.
Yaani Kim Kardashian family. Unajua Kim Kardashian ni familia kubwa na mume wake na nini.
Sasa sawa, lakini wa kike.
Sasa kipindi chake kinaitwa Keep Up with Kardashian.
Ni wa kike sasa, huwezi kusema Kim Kardashian ni wa Bongo.
Haya bwana, kumradhi.
Haya.
Anyway, tuendelee. Sasa kitu ambacho kimemake headline bwana ni ule mzozo ambao upo wa sasa hivi, sasa mvutano baina ya Juma Lokole na Zari the Boss Lady mami kutoka pande za South Africa.
Ndio. Na Zari the Boss Lady. Juma ni mnafiki.
Ukisikia kwamba duniani kuna watu ambao akikwambia, unajua kuna story anakuambia kwamba mwanasiasa akikwambia kwamba ni asubuhi, akamwambia upaswi kumwamini, tukotoke nje kwanza, ufungue dirisha uangalie kwamba kweli ni asubuhi.
Kuna watu wanao ni Nje uangalie kwamba kweli ni asubuhi.
Hiyo ndio kuna mwanasiasa. Sasa sasa hivi tumehama kutoka kwenye siasa, tumekuja pia kwenye maisha ya kawaida sasa ya macelebrity, kwamba kuna baadhi ya watu akikwambia kitu yani kumwamini inapaswa
Naingia kwenye muda ya wasema celebrity. Ndiye kitu sio kusema kwamba ni wakumpokea kwa 100%.
maana ile wana unafiki ulio wazi wazi ni mmoja wapo.
Unajua? Na Juma Lokole ni mnafiki, sio mnafiki mdogo mdogo, ni wanafiki ambao wamebobea.
Bwana, story hii bwana ilikuwa ni kubwa.
Afu aje
Ilianza kipindi ambapo Zari the Boss Lady bwana aliwahi, kuna kipindi fulani hivi ilianza, unajua ilianzia mbali story unajua Zari the Boss Lady na yani kwa siku za hivi karibuni ilianza story ya mtoto wake baada ya kutangaza kwamba anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, kwamba ya ni ushoga, in fact yes, ushoga.
ambapo ilianzia mbali mtoto wake kutangaza kwamba moja ni ushoga, ni kiufupi ya.
Sasa baada ya hapo Zari baada ya kuona maneno yamekuwa mengi alikuja live, na miongoni mwa watu ambao walikuwa walimwandama sana Zari kutokana na hicho kitendo alikuwa ni Juma Lokole.
Juma Lokole alifanya kama anachambua sana.
Alimwandama sana. Ndicho kitu. Sasa baada ya hapo Zari alichokifanya, alikuja na live na akaeleza wazi kabisa kwamba anamshangaa mtu kama Juma Lokole, mtu ambaye yeye kama Zari alichoamua kufanya tu ni kwamba yani aliamua tu kama kusamehe.
Ndio.
Anasema kwamba hata kipindi Zari amekuja nchini, alivyoenda pale studio, hakutoka hapo studio, kwamba design fulani kama Juma Lokole tetemeki, alishtuka akakosa amani. Kwa hiyo Zari ili uhuru, kwa hiyo Zari kumsaidia kumuonea huruma, akaamua tu amkumbatie ili kumpa amani, na akasema kabisa kwamba ana uwezo, alikuwa na uwezo kumwambia Diamond kwamba mfukuze, fire him, mfukuze na angeondoka.
Alikosa uhuru. Ruma akamkumbatia. Mfukuze kazi na angeondoka. Angekula alikopeleka alikoitoa hiyo jeuri.
Bwana alikuwa hiyo jeuri. Bwana Juma Lokole alikuja akanusha kwamba wewe wewe tutaweza nifukuze kazi kisa wewe umesema.
Haiwezekani. Mimi ni muhimili mzito hapa WCB.
Wewe ni nani?
Mimi ni moja kati ya watu wasemaji wakubwa na wapambanaji wa kuisaidia WCB.
Sasa story bwana ilianzia huko. Mwisho wa siku story ya pili sasa hivi imekuja kwenye ujio wa Tanasha. Kama kawaida. Bwana, unajua Juma Lokole anakuambia yuko upande wa bosi.
Au sio yeye?
Ulipo nipo.
Yaani bosi akosei.
Inaitwa ulipo nipo. Yaani wewe bosi akosei.
Bosi akosei.
Hapo yupo Diamond na yuko Lokole yupo.
Juma Lokole.
Sasa bana Tanashadonna kipindi kile, amini Zari ilivyokuja, Juma Lokole alionekana kumpamba sana Zari, alimpamba mno mama mama la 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 la.
Alipokuja sana Zari, mama wa mjengo amerudi. Walisema sana hatorudi lakini amerudi.
Ndugu yangu.
Alafu mwisho wa siku tena Zari alipoondoka kupa tu kisogo.
Baada ya Zari kuondoka, Tanasha kisogo, Tanasha amekuja. Ndugu yangu Zari mbaya.
Anamwita English figure.
Sasa story ilikuwa kubwa na Zari bwana alionekana kipindi alionekana kukasirishwa na kitendo alivyoonekana Juma Lokole kuonekana kumkandia Zari.
Ambacho kuweza kumpepea. Kwanza alikuwa anampepea Tanasha na kumkandia Zari.
Zari. Utakumbuka siku za hivi karibuni kulikuwa kuna majibizano ya comments ya baina ya Zari na mashabiki
Buni. Ya, ndiyo ni kweli. Na mashabiki zake.
zake.
Ya, baada ya kile kitendo. Kuna shabiki mmoja sio akikuanzia kitendo hichi tu, ina maana kwamba baada ya kufika kwa Tanashadonna walianza kufanya uchambuzi.
Mshambuzi.
Unajua, walianza kufanya uchambuzi kuhusiana na ujio wa Tanashadonna, lakini pia namna ambavyo Tanashadonna ameendelea kutake headline pamoja na Diamond.
Na Diamond.
Na wengi walikuwa wanasema kwamba Tanashadonna ameendana sana na Diamond.
Sasa miongoni mwa peji ambazo ni mashabiki wa kindakindaki wa Zari, yeye kwa hii story ilitokea, alicomment,
Alitoa naye maoni yake.
alitoa maoni ya moyoni, maoni yake, akamwambia kwamba Juma, kama yani alimtagi Zari, akamwambia kwamba Juma anakuchokoza Mama T, ami Mama Tiffah, next time ukija usiwe na ukaribu naye.
Ndio. Karibu naye. Ndio.
Baada ya hapo Zari bwana akamjibu akamwambia kwamba leave that house girl alone, njamba.
Nani?
Kwamba yani Juma Lokole ni house girl.
House girl.
So ilikuwa kubwa sana hii, ilikuwa
Alafu sasa yeye si alichukia baada ya Juma Lokole kusema mtoto wake shuga namna gani vipi?
ndugu yangu leo hii anamuita house girl.
Imekuwaje sasa?
So ilikuwa kubwa sana.
House girl.
Baada ya hapo huyu mwingine hapa alikuja comment akasema, yani siku zote wewe uko sawa kabisa, kweli njaa mbaya sana na ukizidi unaropoka. Asante Mama T, kwamba shida Njaa ya Lokole.
Kwamba Jumalokole ana njaa.
Zari na akaja pakajibu akasema asipolamba tako la bosi atakula wapi? Njaa mbaya. Kwa hiyo ugomvi ukaanzia hapo.
Asipolamba tako.
Ugomvi ukaanzia hapo. Sipolamba makalio tuseme tujue kuepusha ukali wa maneno. Lakini tako sio nani. By the way, ni jambo kawaida sababu inaonekana kwamba kama alivyoandika la kawaida ni kwamba usipofanya hivyo atakufa na njaa.
Ni jambo, ni neno la kawaida. Kama yeye alivyoliandika kama la kawaida.
Sasa bwana we, baada ya story kuwa hivyo, mwisho wa siku Juma Lokole akamfungukia sasa kama kawaida.
Ndio.
Sasa hivi unajua yuko upande wa Tanasha, akamfungukia.
Akaona
Kwa hiyo kwenye kipindi alichokuwa anafanya jana, unajua Juma Lokole pia mtangazaji, Mashamsham pia ni mtangazaji.
tabu sana. Ni kipindi cha Mashamsham cha Wasafi ambacho kinaongozwa na Madam Dida, Juma Lokole na Idris Kita.
Bwana, kuna Madam Dida pamoja na Juma Lokole akiwemo na Idris Kita. Sasa Juma Lokole bwana akaeleza, akasema kwamba Zari bwana mnavyomuona hivyo kwenye picha anazopiga, anazoposti, anaonekana kipotable, anaonekana shepu, mama la mama.
Ndio. Huku Instagram. Sio kamekwenda kamerudi, maana mguu wa bia.
Anakuambia kiuhalisia
Pia ni ya Shaboko wa Bongo.
ni Ashabu.
Yani Juma Lokole amejibu kibao hivi, haogopi kuachisha.
Unajua jamani, nadhani unajua okay, hatupo kwa mantiki ya udhalilishaji, lakini kwa watu ambao mnafuatilia vile matimbwili timbwili ya Shaboko mtakuwa mnamfahamu.
Tunaongea ambacho kipo. Yeah, mtakuwa mnamuelewa.
Mnamfahamu Shaboko jinsi alivyo na ule
Atulii. Anabeba wanaume wawili mgongoni, yani bonge la mtu giant.
ule mwili alionao akiwa kama sasa Juma Lokole bwana anatuambia bwana, afu sasa watu bwana wanafiki bwana, mpaka Dida naye akasupport bwana. Dida naye anasupport, anasema eti Zari ni mnene, kwamba kinachoonekana kwenye picha huko sio kweli.
Alisema kweli alimuona mnene.
Sasa Juma Lokole anakuambia huko ulimwengu tumeshatoka. Sasa hivi tunataka watu vipotable.
Portable. Kwa hapana, inamaanisha kwamba hata ukiangalia kwenye series ya wanawake ambao Diamond Platnumz ametoka nao, wanawake ambao ni mashaboko kama ambavyo yeye Juma Lokole anasema ni wachache, pengine wasizidi wawili katika series ambayo Diamond ametoka nao. Ukimwangalia kwa mfano Hamisa Mobetto, kipotabo ni modo mzuri.
Ni kipotable. Sawa kabisa. Modo.
Ukija kumwangalia Tanashadonna, kipotabo kiuno chuma.
Chuma.
Samahani, hilo nimeliongezea, ni kipotabo kiuno chuma.
Mimi tunachukua chuma tafsiri tofauti kwamba chuma kizuri.
Chuma.
Lakini ukitaka ugomvi na Wakenya, endelea kumwambia.
Chuma kizuri. Mimi si msemei kwa ubaya. Kuna namna ya kutweet kama mke na kuna namna ya kutweet kama nyumba ya tatu au nyumba ya pili. Kwa hiyo mama ana tweet kama mke, unaelewa? Ana uhakika kwamba atakaa mjengoni na asirudi tena wapi? Kenya.
Kenya.
Anyway, ni kwamba hii issue imemfanya Juma Lokole aeleze hisia yake ya moyoni.
Ya moyoni.
Pengine alikuwa anahitaji kusema ila alikuwa anaogopa. Sasa niseme sasa, sijajua kwamba ni tabia ya Diamond kupenda vipotabo, lakini watu wengi ambao wamejaribu kutizama picha za hivi karibuni pamoja na video clip ambazo zimeenea kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, imeonyesha kwamba wamependezewa sana na muonekano ambao anao Diamond Platnumz pamoja na Tanasha.
Sana. Na Tanasha Donna
Hata ukija kwa mama mchambuzi wa kimataifa MangeKimambi, naye amezungumza kwamba sio mama tukinao, sio kwamba anamsema, lakini kiukweli kwamba mama yuko overage.
Ng'ambi na yeye pia wanaendana. Ovaiji
Umeelewa vizuri, mtusamee mashabiki wa Zari the Boss Lady, lakini tunajaribu kuongea kitu ambacho kipo.
Wazari na lakini umri ni namba, umri ni namba. Mimi siungi mkono kwenye hilo swala kwa sababu umri ni namba na kama unavyoona, kwani mbona mama yake Mama Dangote ana date na Uncle Shamte umri mbona mkubwa tofauti, wanaendelea tofauti, wana enjoy.
Amesema Utafungiwa.
Asifungiwi, ndio kwani uongo?
Familia kubwa ile.
Uncle Shamte na Mama Dangote wanapostiana, wana enjoy na umri ni mkubwa.
Familia kubwa ile.
Kwa hiyo hiyo sio sababu.
Wasitubabaishe bwana, mbona wenyewe wamefungiwa? Wasitubabaishe.
Lakini mimi swali najiuliza hivi, unajua kipindi kile walivyoachana na Zari, kipindi kile mwanzo, then akarudi kwa Tanasha.
Ndio.
Juma Lokole alimsifia sana Tanasha kipindi na akamkandia sana Zari. Mwisho siku ile, mwisho siku tena Diamond akaachana na Tanasha.
Tanasha.
Sasa aliporudi Bongo, miongoni mwa watu ambao wanaonekana kabisa yani kimwashuka alikuwa ni Juma Lokole, kwamba nitaweka wapi sura yangu.
Juma Lokole.
Leo hii ndo anamkandia hivi.
Lakini naye Zari alionyesha.
Hebu hatujui kesho ipoje. Hebu ashumu mwisho wa siku. Unajua hata kipindi kile, unajua hata Zari alipokuja nchini, ule ukaribu alivyokuwa wanazungumza. Lakini hebu wewe mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, hebu tupe maoni yako. Tupe maoni yako kuhusiana na hili, alafu baada ya hapo tutadropisha comment.
Umezidi sana kuchambua ya watu.
Uchambuzi umekuwa mwingi sana. Hebu tupe maoni yako kwanza kuhusiana na hili kwamba Juma Lokole ataweka wapi sura yake ikitokea Zari karudi tena kwa Diamond Platnumz.
Yeah. Karibu tena kwa damu.
Bwana Dopisha comment yako na kama mara yako ya kwanza kutembelea Bongo TV, kisha unabonyeza alama ya maandishi mekundu ndio kwa subscribe, kisha baada ya ukibonyeza tukiwa na kengele turn on notification ili mtu wa kwanza.
Huu ni utatu.